Katika bara la Afrika kuna aina nyingi za makabila na makabila hayo yamekuwa ni maarufu zaidi duniani. Miongoni mwa makabila hayo ni kabila la Wamasai, lakini pia kabila la Himba ama Wahimba ndio kabila ambalo linatajwa kuwa kabila zuri zaidi barani Afrika kuliko makabila yote. Licha ya kuwa ndio kabila zuri, lakini lina maajabu yake. Na hii leo Best TV tunakwenda kuangaza kabila hili na maajabu yake. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kabila la Wahimba ni kabila maarufu zaidi duniani kutokana na upekee wao pamoja na urembo wa watu wake, hasa wanawake. Kabila hili linatajwa kuwa ndio kabila zuri zaidi barani Afrika na linapatikana katika jangwa kame kweli kweli pale nchini Namibia. Kabila hili limejizolea umaarufu kutokana na urembo wa wanawake wao na staili mbalimbali za nywele ambazo huwa wanawake wa kabila hili wanaziweka katika vichwa vyao. Hakika staili hizi zimeweza kuwavutia watu wengi kweli kweli, kitu ambacho kinapelekea mpaka wazungu mbalimbali kuelekea pale nchini Namibia kwenda kuweza kukutana na kabila hili ama kwenda kuweza kuwaona watu wa kabila hili. Lakini pia ngozi zao zimekuwa ni za tofauti, zina rangi kama nyekundu hivi, kitu ambacho kimekuwa ni kivutio kwa watu wengi kulingana na ngozi zao ambavyo zinaonekana. Kabila hili ambalo linapatikana katika jangwa lenye ukame kweli kweli nchini Namibia linaendesha maisha yake kwa ufugaji na kulima. Hivyo wanafuga ng'ombe, kondoo na mbuzi, lakini pia huwa wanalima vyakula mbalimbali ikiwemo mahindi. Hivyo basi, miongoni mwa vyakula ambavyo wanatumia watu wa kabila hili ni nyama, maziwa, lakini pia uji wa mahindi. Hivyo ndio vyakula ambavyo kabila hili huwa wanavitumia. Katika kabila hili wanawake ndio hufanya kazi zaidi kuliko wanaume, kwa sababu wanawake ndio hubeba maji, lakini pia huenda kusanya kuni na kuweza kukamua maziwa ya ng'ombe na shughuli mbalimbali za nyumbani zote huwa wanafanya wanawake. Lakini pia swala la malezi, hilo ni swala ambalo wanawake wenyewe ndio wanaweza kulisimamia, kwa sababu sheria katika kijiji hicho, mtoto wako hutakiwi kumlea wewe, hivyo mtoto wako atalelewa na jirani na jirani utamlea mtoto wake. Ndio utaratibu ambao upo katika kabila hilo. Watu wengi wameweza kushangazwa, inawezekanaje? Lakini mtoto akishaweza kujongea, ndio mambo yote hayo huweza kufanyika katika kabila hilo. Tumeweza kuona kazi ambazo huwa wanafanya wanawake katika kabila la Wahimba. Hivyo basi tunakwenda kuangaza kazi ambazo huwa wanafanya wanaume wa kabila hili la Wahimba. Miongoni mwa kazi ambazo huwa wanafanya wanaume ni kuweza kulima, lakini pia uchungaji. Hivyo basi kutokana na wanaume kuweza kufanya kazi za uchungaji kwa muda mrefu na kupeleka ng'ombe ama mbuzi sehemu mbali kweli kweli, hivyo basi huwa inawalazimu kuweza kuondoka nyumbani wakamaliza siku 2, 3 mpaka 4 wakiwa huko huko katika malisho. Hivyo basi wanawake mara nyingi hubaki wao nyumbani ama hubaki wao kijijini na wanaume wakiwa katika shughuli za uchungaji na kilimo. Lakini pia kulingana na tafiti ambazo zimeweza kufanyika katika kijiji hicho, kina watu zaidi ya 50,000. Hivyo basi ni miongoni mwa kijiji ambacho kina watu wengi kweli kweli, watu zaidi ya 50,000. Wanawake wa kabila hili mara zote huvaa nguo za kitamaduni zinazofanana, kwa maana kwamba sketi zao hutengenezwa kwa ngozi ya ndama, na kwa wanawake wote huvaa sketi za aina moja na hutengenezwa kwa mtindo mmoja. Lakini pia wanawake wenye watoto hutengeneza begi dogo kuweza kuwabebea watoto wao kuwa kama kibebeo, na begi hilo litatengenezwa na ngozi ya ng'ombe ama ngozi ya ndama, kama ambavyo unaweza kutazama hapo katika video yako. Hivyo ndivyo ambavyo ngozi inaweza kutengenezwa, inakuwa kibebeo cha mtoto. Lakini huku mjini vipo vibebeo vya mtoto, lakini huko vijijini katika kijiji cha pale nchini Namibia wao hutengeneza ngozi ya ndama ndiyo kibebeo. Unaweza kuona ni ubunifu gani ambao wameweza kuutumia ili kuweza kuwabeba watoto. Siri ya urembo wao umeweza kuwashangaza watu wengi duniani, kwa sababu watu hawa ni warembo kweli kweli, hasa wanawake. Ndiyo maana limekuwa kabila maarufu zaidi duniani, kabila zuri kuliko makabila yote ambayo Unayafahamu: Wamasai, Wakuria, Waha, Wamakonde, Wahadzabe na wengine wengi. Lakini kabila hili ndio kabila zuri zaidi barani Afrika. Na siri ya urembo hasa kwa wanawake wa kabila hili, wao hutumia mafuta ambayo yanafahamika kwa jina la otjize. Haya ni mafuta ya mnyama, ambapo mafuta haya hujipaka mara kwa mara, na mafuta haya ukiweza kujipaka basi rangi inabadilika na kuanza kuwa nyekundu. Ndio maana ukiwatazama wanakuwa kama wana rangi ya udongo. Hivyo basi hicho ndio kipodozi ambacho wanatumia wanawake wa kabila hili. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kuwashangaza watu wengi ni jinsi gani ambavyo wameweza kutengeneza nywele zao, kwa sababu staili zao ndio zimeweza kuwapa umaarufu zaidi. Unaona kabisa jinsi ambavyo wanaweza kusukana, lakini pia kuweza kutengeneza nywele katika mitindo tofauti tofauti, na mitindo yao imekuwa ni tofauti na makabila mengine, imeweza kuwapa umaarufu zaidi. Ndio maana watalii wengi huenda kutembelea pale nchini Namibia. Huku mjini wadada wengi ama masista du wengi wao nywele ikiweza kuchafuka, basi moja kwa moja huenda saluni kila wiki, wanaenda kuziosha na kuziripea. Lakini hawa wanawake wa kabila hili wao huwa wana staili moja kuweza kuosha nywele zao. Wakiona kama zimekaa kwa muda mrefu hazipo katika ubora, basi hutafuta majivu na kuweza kuziosha nywele zao kwa majivu, na zinapendeza kabisa. Kwa nini wanafanya hivyo? Hiyo yote ni kutokana na uhaba wa maji, kwa sababu maji ni vigumu sana kuweza kuyapata. Kwa hivyo yakipatikana yanafanya shughuli nyingine, hasa ya kunywa. Miongoni mwa maajabu makubwa katika kabila hili ambalo hutajwa ndio kabila zuri zaidi barani Afrika, watu wa kabila hili hawayajui maji katika mwili wao, kwa maana ya kwamba hawajawahi kuoga kutokana na uhaba wa maji. Kama ambavyo unaweza kuona watu hawa, inaonekana kabisa swala la kuoga kwao ni vigumu kulingana na mazingira ambayo wanaishi. Maji kwao ni tabu kweli kweli, hivyo hawawezi kuoga. Najua kuna swali unajiuliza, je, wanawezaje kuishi bila kuoga? Jibu lako ni hili: wao huwa wanachukua bakuli, wanaweka baadhi ya mimea kwenye bakuli, kisha wanawasha moto katika bakuli lile na kuchukua ngozi, wanajifunika wawili ama watatu, alafu moshi unaanza kutoka katika lile bakuli huku wamejifunika. Ni kama ambavyo watu wanapiga nyungu, ndivyo ambavyo wao hufanya. Hujifunika kwa dakika 20 mpaka 30 na baadaye huweza kujifunua katika ngozi ile, na hapo wakijifunua kutoka katika ngozi, basi jasho huweza kuwatiririka, na hapo ndiyo kuoga kwao. Wanaweza kujifuta lile jasho na kisha wanachukua mafuta yao wanajipaka katika mwili wao, wanapendeza kweli kweli. Hiyo ndiyo staili kubwa ya uogaji ya wanawake hawa, lakini pia na wanaume wa kabila hili la Himba. Hakika ni watu ambao wanashangaza kweli kweli kulingana na mazingira ambayo wanaishi, urembo wao, lakini pia swala zima la kuoga limeweza kuwashangaza watu wengi na jinsi ambavyo wanaweza kutengeneza staili zao za nywele. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na kabila hili la Himba, kabila mashuhuri zaidi barani Afrika, kabila ambalo ndio kabila zuri kuliko yote barani Afrika. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.